Mwana has_billion, natambua umekuwa ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakiona mazoezi ya kila siku ya mfalme wa mziki wa Bongo Flava Alikiba aka Kingkiba, namna ambavyo amekuwa akishinda gym kuhakikisha kwamba anaupata ule mwili ambao amekuwa akitamani kuweza kuupata. Leo hii ni moja kati ya siku ambayo wakati napita nimefanikiwa kukutana na video ambayo ni exclusive interview of course, ambayo ameifanya trainer wa Alikiba ambaye anafahamika kwa jina la Danzel, ambaye mara baada ya kuweza kuhojiwa ametaja pia moja kati ya sababu za kufanya kazi na Alikiba. Lakini ukiachana na sababu hizo ambazo amezitaja, moja ya vitu ambavyo nitamani nikwambie ni kwamba Alikiba ameamua kumwajiri pia huyo trainer kwa ajili ya kutengeneza muonekano wa kibiashara, kwa sababu kuna baadaye tutakuja kuelekea kwenye level ambazo zinahitaji biashara ifanyike kwa ukubwa sana. Na ni moja kati ya story ambayo nimeipokea, ningesema pia sina budi kuweza kushare na mwana has_billion apate kuwa sehemu ya wale ambao pia watakuwa wanatambua ni nini na nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo story nzito na kubwa ambayo hauna budi kuitambua ni kwamba Alikiba amedhamiria kubadilisha muonekano ule ambao tumezoea na kuleta muonekano ambao utaingia sokoni kibiashara zaidi. Mimi ilikuwa ni hilo ambalo nimelazimika kulisogeza kwa ajili yako kuweza kutambua sababu kubwa ambayo inapelekea Alikiba kuonekana akiwa yupo gym. Vipi kwa muonekano wa kisasa ambao Alikiba nao tunaupa asilimia ngapi? Lakini pia kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha na kusogezea exclusive interview ambazo tunakuwa tumezifanya HBTV. Wacha for the meantime ni kuache na hii exclusive. Mwanasbilioni straight majira usiku sana with my brother. Nimelazimika kumtafuta Chris Mziwanda, moja kati ya watu ambao wanafanya mambo mengi sana by the way for this time kwenye industry ya movie, industry ya mziki, industry ya fashion, muda wote 24/7 ni mtu wa kung'aa. My brother,
Poa sana, mambo vipi brother?
mambo yanaenda.
All good, God bless.
Usiku wa manane stili kama mchana kwako, unang'aa tu.
Actually ni hulka yangu, fashion, appearance, good looking ni vitu ambavyo I consider most napokuwa natoka, so sishangai sana, ni compliments ambazo nimeshazoea kupewa kila siku napokuwa natoka, either ni usiku, ni mchana, wakati wowote ule. Yeah.
Kwa Tanzania tulio wengi sana na baadhi ya watu ambao wako kwenye industry tumezoea kuona like wanakuwa wanang'aa pale wanapoenda mbele ya kamera, ndicho tulichokizoea sana. Kwako uhalisia uko hivyo ama ni kwa baadhi ya watu pekee ambao, na we vipi, umewaona pia?
To my side, as ulivyosema, kuna baadhi ya watu wanakuwa wanang'aa kulingana labda wako mbele ya kamera, some of them labda kwa sababu tu labda kwenye project na nini. So umeona kama leo tumekutana sana accident, lakini I'm do looking good, I'm do smelling good. Kwa hiyo watu wasichokijua, mimi nimeanza kuingia kwenye career ya sanaa kama mwanamitindo. Sifa moja ya mwanamitindo ni kuwa na muonekano mzuri wakati wowote, unaelewa, kuwa mtanashati, usafi, everything. So sidhani kama ni kitu kikubwa sana labda kwenye maintenance ya mtu kama mwanamitindo eti good looking au labda usafi, ni vitu ambavyo yani you should consider hivyo vitu ili kuwa mwanamitindo bora. So to my side it's normal. All time I'm looking clean, I'm looking fresh, that's it.
By the way, nakuona kwenye mambo mengi sana, yani as I picture Chris namuona sehemu nyingi sana, matamthilia fulani ukiwa na totozi fulani hivi, lakini pia nakuona kwenye baadhi ya miziki ukisimama kama Video King. By the way, hivi ile issue ya Video King ilikujaje? Maana niliona ile Zuchu anatoka tu WCB wakamnyaka Chris, ilikuja kujaje ile?
Video ya Zuchu au kuwa a video king kwenye muziki tofauti tofauti ya wasanii, yeah, haikuanzia pale. Mimi nimeshafanya videos nyingi sana za wasanii tofauti tofauti. Shafanya video na Maua Sama, kuna nyimbo yake kubwa sana inaitwa za hit song inaitwa Niteke. I was there. Shafanya kazi na Mimi Mars, shafanya kazi na Diamond Platnumz, shafanya kazi na Jux, shafanya kazi na wasanii kibao kabla hata ya Zuchu. Sema tu Zuchu alikuwa ni uzao mpya wa WCB Ukizingatia ndo uzao wa kike, so promotions zilikuwa kubwa ukilingana pia na mwenyewe pia nilikuwa inside that. Kwa hiyo ndo maana nikaenda viral than kazi nyingine. So yeah, speaking of kuwa video king, mimi as I said nishakuwa ni mwana mitindo and ile ilikuwa nafasi, ni sehemu mojawapo ya kazi zangu, you get it? So hata when we speaking about film, filamu imekuja tu pale tu baada ya mimi kuniona kwenye modeling. Walikuwa akihitaji cast mwenye muonekano kama mimi, mwenye physical appearance kama mimi, ndio maana nikapokea simu na ndio ilikuwa mwanzo. Yani mimi career ya filamu imetambulishwa kipindi ambapo mimi nipo kwenye modeling. So yeah, nowadays nimefocus sana na film, lakini I do pia modeling kwa sababu ndio kitu ambacho kimenitambulisha mimi kwenye film. Yeah.
Unajiona wapi ama unajiona wapi zaidi kwenye hivi vyote ambavyo umevitaja? Kwa sababu kwa upande wa filamu umeniambia ndio umeconcentrate, maybe ni kwa sababu pia zimekuja nyingi sana. Vipi kwenye upande wa modeling and fashion, na vipi kwenye upande wa videos hizo unasimama kama video king, na huku wapi unajiona zaidi for the future maybe?
Chris Mziwanda huwaga anadili na kitu chochote chenye maslahi, chenye manufaa kwake.
Mpunga kwanza.
Sorry?
Mpunga kwanza.
Yes, kwa hiyo anything kinachokuwa kiko mbele yangu lazima kiwe kina maslahi, kiwe kina manufaa. Chochote kinachokuwa kwenye maisha yangu, mimi I'm calling it kama ni biashara. When it's a work, it's a business, I have to get paid. Kwa hiyo speaking of mimi najiona wapi, I'm seeing myself so far kicareer, kimaisha, kwa sababu the more nakuwa nafanya projects tofauti tofauti, the more hata kipato changu pia kinazidi, numbers into my bank accounts pia zinakuwa zinazidi, you get it? Kwa hiyo as long as it's a business, it's a work, let's work, umenielewa? Lakini I'm thinking that the more I'm doing different projects, the more nakuwa na experience vitu vingi, nakuwa napata experience tofauti tofauti, nakutana na watu wengi wapya na nini, umenielewa? Najifunza discipline tofauti tofauti, kwa sababu kila mtu amekuwa kwenye familia zao, amekuwa kwenye yeah. Kwa hiyo yeah, I'm seeing myself far na niwaambie tu mashabiki, wadau, waasisi wa filamu na mitindo pia, kuna vingi sana ambavyo nimewaandalia ambavyo vingine tumeshavishoot havijatoka. Wakae tu na karibu na pages zetu za kijamii, kama Instagram, Snapchat, YouTube pia. Kwa hiyo vipo vingi sana ambavyo tumejaribu kuwapikia kwa ajili yenu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.